Ready, akakaribishe mchungaji.
Oh, we thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Blessed be your name, Jesus. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako liinuliwe. Asante Yesu Kristo. Oh, ongeza sauti tukae.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Oh, we thank you, Lord Jesus. We worship you, Lord.
Tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako Baba.
Oh, shikana mama sisi.
Yes.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu ambao haushindwi
Oh, shandi baba Messiah.
Yes.
hata kukiwa namna gani Bwana. Wewe ni Mungu na
Oh, yes, Lord Jesus.
Yes.
utakuwa Mungu milele
Yes.
Wow.
katika maisha yetu.
Yes.
Tunakuabudu asubuhi ya leo.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Asante Bwana kwa kutufungulia Bwana
Yes.
Yes, Jesus.
maisha yetu ndani ya wokovu wako Bwana.
Yes.
Asante Bwana kwa kutuamini Bwana.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Asante kwa kukuamini Yesu Kristo kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yetu.
Yes, Jesus. Oh, Shalom.
Yes.
Tunakuabudu na tunasema ni asante, uinuliwe na utukuke, maana wewe ni Mungu.
Asante Yesu Kristo.
Yes.
Yes, Jesus.
Asubuhi ya leo tuna furaha kuingia ndani ya kanisa lako. Daudi akasema anafurahia wakati wanaambiwa waende katika nyumba yako Bwana.
Oh, yes, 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 Lord.
Nasi tunafurahia asubuhi ya leo, tunasema ni asante Bwana.
Yes, Lord.
Bwana kuwa nasi mahali hapa Bwana, tunaomba tukakukaribisha mahali hapa, uwepo wako Bwana.
Yes, yes, yes.
Uwepo.
Asante Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, tukuka na uhimidiwe asubuhi ya leo.
Ebelebelebelebelebo. Orebelebelebelebo. Yes.
Yes, Lord.
Asante kwa ibada ya leo Bwana,
Yes.
Yes, Lord.
tunaiweka mikononi mwako.
Bwana Yesu.
Mtumishi wako Bwana akiingia na kuja
Yes.
Jesus.
kutupatia chakula ya roho
Yes.
Yes, Lord.
Bwana, uende ukatukuke kwake,
Yes.
Yes.
ukampaka upako wa kipekee, maana wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu.
Yes. Yes. Yes.
Tufiche kwa mabawa zako Bwana, mwana wa Mungu uliye hai.
Tupite. Robo sekelebele.
Hata wakati huu wa COVID-19 ni wewe tunakuangalia, ni wewe tunatazamia, ni wewe tunasema unaweza.
Jesus. Yes. Yes. Yes.
Binadamu hawezi, wewe ndio unaweza Bwana.
Yes. Yes.
Asante Bwana, maana wewe ni Mungu.
Jesus.
Asante Yesu, unastahili pokea sifa zote na shukrani.
Yes, Lord.
Yes.
Asante kwa ukuu wako Bwana, tukienda kusikia, wacha tukasikie neno kutoka kwako, wacha ikavae ndani ya mioyo yetu, wacha Bwana ikafanya ndani ya mioyo yetu neno lote Bwana tutasikia siku ya leo.
Yes. Yes. Yes.
Bariki mtumishi wako akisimama mbele zetu na kutuhubiria Bwana, tunakuinua na tutasema ni asante Bwana, uinuliwe na utukuke, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Yes. Jesus. Yes. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus.
Kila saa umwaminifu Bwana. Inua mikono yako mwambie Yesu. Kila siku, kila saa umwaminifu Bwana. Mwambie kwa kumaanisha mbele za Bwana, mwambie Yesu tena, kila siku Bwana, kila saa Bwana, yeye ni kila kitu kwetu Bwana. Haleluya! Ongeza sauti mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku, kila haleluya, haleluya. Ongeza sauti yako mbele za Bwana, mwambie tena Yesu, kila siku Bwana, kila saa, hey, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Siku. Yesu ni mwaminifu. We thank you, Lord Jesus. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Tunakushukuru Bwana. Yes, Lord. Kila siku Bwana, kila saa Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu wetu Bwana. Wewe ni mtetezi wetu. Wewe ni mlinzi wetu. Wewe ni msaada wetu. Wewe ni mponyaji wetu. Wewe ni Bwana. Ya mama mama mama, tunakutukuza Yesu. We magnify your name. Tunakutukuza Masia. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mwokozi kama wewe. Hakuna mlinzi kama wewe. Hakuna mtetezi kama wewe. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. Blessed be your name.
Katika jina la Yesu Kristo, Baba Mungu ulio hai, wewe
Blessed be your name. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo.
sema ni asante, asante Bwana, asante asante Bwana
Asante Masia. Tunakutukuza Bwana. Tunasema asante. Tunasema asante. Na tuombe pamoja.
Tunakutukuza Bwana, tunasema ni asante Mungu.
Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu.
Mazika.
Baba, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa Jumapili ya 12 tangu Bwana lockdown ianze. Tunakutukuza kwa kutupa neema ya kuzidi kukuinua kila siku. Wale tunapata fursa ya kuja hapa kustream live, wale walokuwa nyumbani, wale wakiwa mbali na karibu, tunasema asante. Hatujaacha kukuabudu, hatujaacha kutafuta uso wako, hatujaacha kujongea kwako Bwana. Unasema kwamba if you draw nigh unto you, thou shalt draw nigh unto us. We are purposed in our heart that every Sunday, my God, we will draw nigh unto you, and you will draw nigh unto us.
Yes. Yeah. Oh, Jesus. Yes.
We exhort you today, my God. I pray for your presence to be upon our lives, your presence to be with your people who are watching from far and near, and more so the brethren of the mountain of worship. Visit them wherever they are. Do a new thing in each one's life. In the mighty name of Jesus, I pray today as I share your word that you speak to your people. Use me the way you want, oh God. I pray for revelation. I pray for power and anointing. I pray even those who are sick, when they hear your word, you heal them, because your word says you send your word and heal them. Those who are not born again, I pray that you touch their lives and let them open their hearts for you, Jesus. Thank you for today. Thank you for this 12th Sunday. And I thank you for our country. Thank you for the world. Thank you for the healing you are bringing and dealing with the COVID-19. We give you glory because all things are at your hands. We praise you and we worship you. In Jesus' name we pray. Say amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Have your seats this morning.
Amen.
This is the day the Lord has made, and He is going to bless us. Amen. Because He is the one who has made this day, He is going to bless us. Amen.
Amen.
Just believe God is going to bless us. Amen. I've got a word from God. He gave me a word that I've never preached, and I want to bring it to you. You see, I want to say, like one of the servants in the Bible, while I wanted to speak this, the Lord gave me this. Praise the Lord.
Amen.
I mean, I'm talking today on a topic. If you have a pen, you have a book, a notebook, you better write down. And readiness for the judgment day. I would like to have talked about being ready for the judgment day. But It occurred to me to speak about unreadiness for the judgment day. Unreadiness. What does that mean? Be unreadiness. It is lack of ready. Lack of being ready. Ready. You miss. You don't get. You are not ready. In other words, it is unpreparedness. If you are taking notes and my brother, you are writing, I want them to get it. What am I talking about? Unreadiness for the judgment day. What does that mean? A lack of readiness or a state of being unready. Kuwa katika hali ya kutokuwa ready. Oh, unastahili kuwa tayari, ready, lakini unakaa katika hali ya kutokuwa tayari. And the Lord has given me a word for that. Kwa sababu gani? I was thinking and meditating and looking where the world is. And I saw the world has been affected by this disease. It has touched everything called human being. And I discovered one day this world will come to a standstill. When the trumpet will sound, everything will stand. If COVID-19 has made it to stand. Hii kitu ya kwamba dunia itaisha ni ya kweli, wapendwa.
Amen.
Ndio Mawila. Mimi nimetambua hiyo. Hii kitu ya dunia itaisha ni ya kweli. Hapa hakuna dini. What I have discovered when I see men and women running helter skelter, wanakimbia hapa na pale wakitafuta njia, lakini hawapati njia. Wale wanawaamini wanawaambia ngojeeni mwaka mzima. Tunangojeaje mwaka mzima ati vaccine ipatikane? Na watu wanagonjeka na wanakufa, mambo na vitu inasimama. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, hii kitu imenigusa na nilikuwa nataka ili watu wajue wanastahili kuwa tayari, lakini nikapata ya kwamba niongee kuhusu watu hawako tayari.
Mm-hmm.
Watu hawako tayari. Hata hivi na inaendelea, hawajali, they don't care, hawajali kabisa.
Mm.
But let me tell you, when this which is the Lord has given me, when it will happen, some of us, it will be too late. We better hear today and prepare today and get the word of God today and be ready today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna maneno mengine yanafanana na unreadiness. Moja tunasema ni unpreparedness. You can write that one. Kutokuwa ready. Ingine ni kuwa, ingine another word is carelessness. Ingine ni heedlessness. Mtu kutokuwa, kutotake heed. Ingine ni inattention. Kutokuwa attention. Ingine ni inattentiveness. Ehe. Ingine ni negligence. Nitarudia tu. Ingine ni remissness. Yani you miss. You don't get that which was meant for you to know. Ingine ni unawareness. Kutokuwa aware, kutokuwa na tahadhari. Another one ni absent mindedness. Ingine ni obstruction. I like the last one, daydreaming. Kuota mchana and distraction. Can I repeat? When we are talking about unreadiness, we are also talking about being unpreparedness. Kutokuwa tayari. Tunaongea kuhusu kuwa careless. Carelessness. Carelessness, kutokuwa na nini? Mtu ambao ana ajali, anafanya vile anataka, ajali Mungu, ajali kanisa, hata wengine wameokoka, hata wajali kuishi maisha matakatifu kwa sababu wale carelessness. Mtu ameokoka is very careless. Heedlessness. Anastahili ku take heed, but atake note.
Yaani tu wanaishi tu. Nyakati za mwisho hizi, nyakati za mwisho hizi, watu they are not taking heed, they are careless. They are born, the born again and those who are not born again. It's like this world is here forever. It's like we are here forever. Eh? Negligence, watu ambao wana neglect, hawajali na kutokuwa aware na kutokuwa kuwa absent mindedness. Tunaongea kuhusu Yesu, tunaongea kuhusu wokovu, unaona kichwa iko mbali. Hata wakati mwingine niligundua kwamba you can be in the church, lakini mwili ndio iko kanisani, kichwa imeenda mambo, imeenda kufanya vituko, inatembea. Ni hiyo ni inaitwa absentness, yaani kutokuwa present, kuwa absent mindedness, yaani huko lakini huko. Na hiyo ni shetani anashambulia watu na hawajui. Lakini naomba Mungu leo akatupe kuwa ready. Ile ujumbe wangu kuja kuingia, itusiwe unready, tukawe ready. And awareness, eh? Kutokuwa tayari, eh? Daydreaming and distraction. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, unreadiness for the judgment day, kutokuwa tayari kwa ile siku ya hukumu, kwa siku ya hukumu. Lakini when we talk of judgment day, what do we mean? We should also look into that. Inamaanisha nini tukisema ya kwamba judgment day hiyo ambayo inashtua dunia, inashtua ulimwengu, inashtua watu? What is judgment day? Unaposikia siku ya hukumu, siku ya kuhukumiwa, tunamaanisha nini? In the Christian realm ama Christian religion, this is what we mean. The day of judgment is the day in the future when all people who are living or who have ever lived will be judged by God. Tunaposema judgment day, kulingana na hii dini yetu ya Kikristo iliyo tunaitwa Christian, ilianzishwa na Jesus mwenyewe, ni ile siku ambao itakapokuja, haiko sasa, itakapokuja, inaweza kuwa imeanza, itakapokuja wakati watu wote walio hai na watu wote waliwahi kuwa hai, zote will be judged by God himself. Muumba mbingu na nchi atahukumu watu, atahukumu miti, atahukumu mbwa, atahukumu ng'ombe, atahukumu watu aliyeumba. Na alipowaumba wakaasi pale Garden of Eden, na akamruhusu mwana wake arudi tena, akaja na akakufa kifo cha aibu. Na katika kifo cha aibu akateswa, akatoa uhai wake na akafufuka. Na alipofufuka, maandiko yanasema ya kwamba akasema katika Ufunuo ya kwamba nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Na maandiko yanasema katika John 3:16, for God so loved the world that he gave that son whom he loved, the begotten son, that whosoever will believe in him hatapotea, lakini atapata uzima wa milele. And let me tell you what I see myself. When God has given his only begotten son, and the people of the world, they are so rude, they refuse the son. When you refuse Jesus before the eyes of God, you are arrogant and rude. You refuse the only savior of humankind. You do yourself a disservice. And the devil does not want people to know Jesus. Bible says in John 14:6, he said, I am the way, I am the truth, and I am the life. No one will see God except through me, Jesus. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna mtu binadamu itakayeona Mungu ila kupitia kwangu. Watu wa Mungu, this is not a joke. Nimesikia Mutahi Kagwe akisema hii ugonjwa si mchezo, na mimi nasema ya kwamba oh, hii mambo ya wokovu si mchezo.
Let me tell you, unaposikia judgment day, when God will judge people who are living and who have ever lived, watahukumiwa kwa sababu walidharau Mungu kwa kukataa Yesu, kwa kukataa Yesu. Na wengine tumepokea Yesu lakini tumeleta mchezo. Let me tell you, Mungu atahukumia wote. You better be serious.
Yes.
Oh, shaka ya makanda. Lazima tuwe serious. Lazima tuwe serious. Kama ugonjwa iko serious, inakilia mkubwa mdogo. Niliona prime minister wa UK mahali walikuwa wametucolonize, wametambua mambo na madawa na vitu miaka nyingi sana, akawekwa ICU na chokora akawekwa ICU kwa sababu hii ugonjwa haijali. Judgment day itakuwa hivyo, haitachagua. Let me tell you, brethren, we better be ready.
Yes.
Oh my God, help us, my Jesus. Therefore, we are saying that Mungu atahukumu, and it is often known as the last judgment. Tunajua ni hukumu ya mwisho, kwa sababu unapotenda dhambi unahukumiwa, unatubu. Unapotenda vituko, moyo wako unakuhukumu, unatubu. Kama ndivyo anasema, moyo wako ukihukumu, Mungu ni mkuu wa kuhukumu. So unapokuwa umeokoka na unasikia moyo wako hauna amani, unasikia umehukumiwa, go before the Lord and ask God for forgiveness. 1 John 1:9, the Bible says, if we confess our sins, ikiwa tutatubu dhambi zetu, inamaanisha ikiwa hautatubu, ni juu yako. Nani anakupembeleza? Ni juu yako. You must decide to confess. Unasema hautatubu, unaendelea tu na utaenda jehanamu. Ukitubu utasamehewa. Ndio, it is conditional. If we confess our sin, 1 John 1:9, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and cleanse us. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, this judgment day, it is often known as the last judgment. Ni hukumu ya mwisho, final judgment, ambao watu watahukumiwa mara ya mwisho. Judgment day, doom, it's also doomsday. Or sometimes it's called the day of the Lord. Yaani ni siku ya kiama, siku ya Bwana, siku ambao watu watalia, wengine watashangilia, wengine ambao walimpata Yesu na wakubali the only Son of God watafurahia na watasikia. Unajua watu tunasema ya kwamba kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo, wanasema ya kwamba je, itatokea kabla ya mateso ama mateso itakuja kwanza ama ni millennium? I'm not talking about that. Naongea kuhusu the judgment day. Na kuna kutokuwa tayari kwa siku hii ya mwisho, hii ya mwisho ya hukumu, kwa sababu we must be ready for that day. We must be ready. Praise the Lord. Let us have a scripture to start with. A very powerful scripture. Hebrews 9:27. Can we read? New King James Version. Tutasoma Kiswahili na tutasoma also, tutasoma katika Kiingereza New King James Version 9:27. 9:27. Are you there? I believe everyone is taking notes. Those who are wherever you are and here, you are taking notes. Number verse 27. The Bible says, appointed for men to die once, but after this, the judgment. Soma Kiswahili. Verse 28. So Christ was offered once to bear the sins of men. To those who eagerly wait for him, he will appear a second time apart from sin for salvation. Soma Kiswahili 27 and 28.
Na kama vile watu wanavyowekwa kufa mara moja,
Oh, glory. Watu binadamu.
na baada ya kufa hukumu,
28.
kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu.
Amen. I want to read hiyo verse 27 katika New Living Translation. Nasema, just as each person is destined to die once, and after that comes judgment. It is appointed It is destined. Imewekwa. It has been put there. Listen to this. Kama vile unalala na unaamuka asubuhi, unajua ya kwamba jua litatoka na litatua. Si unalalanga ukiwa hivyo? It is exactly like that. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imewekewa mwanadamu kufa mara moja na baadaye hukumu. Kama wewe uliwahi kuwa mwanadamu, it is appointed, it is destined, imewekwa utakufa siku moja, baadaye hukumu. I like what Paul says. The Bible says wale waliolala wakiwa ndani ya Yesu, wakati tarumbeta italia ili zote tuelekee hukumuni, hao ndio watasikia sauti kwanza. Na kama itakuwa, kwa sababu wakati kuna watu ambao watakuwa wamekufa, they will have to be changed, their body will be changed and they get the body that does not die. How that will happen, I don't know. Utakuwa uko hivi tu hujakufa, and then unabadilishwa, unapata mwili mwingine. Wale waliokufa watainuka wakiwa na miili mingine, na zote simultaneously, walio hai, waliobadilishwa, waliokufa wakiwa ndani, tutanyakuliwa zote kumlaki Bwana mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na wale hawajajua Mungu, ndio ghadhabu ya Mungu itakuwa ina prepare, itakuwa inaanza kujiorganize. Let me tell you, kutookoka ni kudharau Mungu. Kutookoka ni kudharau Yesu aliyekufa na kufufuka. Kile kinakuweka saa hii ni uokoke, na kama umeokoka uendelee, ili wakati tutanyakuliwa hivi na Roho Mtakatifu zote atuende hapa, patabaki shetani na mapepo, ndio mtaonana. Ndio unasikianga ikisemekana mtu atakuwa anasema, anaambia mlima niangukie, unatafuta kifo. And then over after 1,000 years we come back and judgment seat is there. Let me tell you. Ho, ho. Praise the Lord.
Amen.
Bible inasema atagawanya mbuzi na kondoo. Wale hawajaokoka ni mbuzi and then wale wameokoka ni kondoo. Mkono huu na mkono huu, na kila mtu atahukumiwa. Everybody will be judged and God will be happy. Atasema yes, ingieni katika furaha ya Bwana wako, wa Bwana wenu, ninyi ambao mlitii mwana wangu. Haleluya.
Amen.
Wale wengine ambao walikataa watashikwa na wote watatupwa katika ziwa la moto liwakao milele. Hautakufa, utachomeka milele na milele. Let me tell you, unakula unasikia vizuri saa hii, unakunywa unasikia vizuri. Niliona watu Eldoret walienda wakafungua mbaa, wanangojea president aseme meeting places ifunguliwa, na ikawa ready ili ikifunguliwa hivi wote waingie mbaa ya na yeye akasema hapana, asitafunguliwa. Wakajishika kichwa, wakashika kichwa, wanangojea wakakunywa, wakafurahia kukunywa, hawangojei waende kanisani wakamwabudu Mungu. Unafikiria Mungu anafurahia? Let me tell you, Mungu hana gharama. Mungu hana gharama. Si umesikia Amerika wamekufa 100 over 100,000 people wamekufa. God hana gharama. Hana gharama, ni neema tu. Wewe unaisikiliza, ni neema tu unaishi. Ni neema tu unaishi. Na ni nafasi unapewa umkubali the only Son of God. Biblia inasema mstari wa 28, so Christ, hiyo hukumu inakuja, lakini Kristo alipeanwa abebe dhambi zetu kwa wale ambao wanangojea kuapia kwake siku ya pili. Atatokea bila kubeba dhambi zetu, atatokea kama mfalme, kwa sababu walimdharau, wakamtukana, wakamsulubisha, wakamtemea mate, wakamuita kila kitu. Akakufa na siku ya tatu akafufuka, akaonekana na watu over 5,000 na akaenda mbinguni, wanafunzi wakimwangalia, na malaika wakatokea wakasema vile ameenda atatokea vile vile. Wakati atakuwa akitokea, atakuwa anabeba dhambi za mtu. You come like a judge. Hallelujah. That's the day Tutajua ya kwamba ni nini hii na ni nani huyu ambao alipeana maisha yake. It will be very bad. Hasira ya watu kukataa, yaani ghadhabu, it will not be good. So brethren, every one of us, kemea hiyo pepo ya kutokuwa ready, hiyo pepo ya kuwa careless, hiyo pepo ya kutojali, kuwa negligence, kutokuwa kujali, kutoangalia, kutokuwa prepared, hiyo pepo ya kutoangalia ni nini iko mbele yangu. Unafikiria mambo ni kawaida, mambo ni kawaida, mambo ni kawaida, mambo ni kawaida. Ulifikiria tulipovuka mwaka 2020, 2020, 2020 tumeingia, ulijua utavalia kikapu? Hukujua. Hivyo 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 mambo itatendeka hivyo hivyo. Tuo wikite ikapu, wikite ikapu munuka, ikapu mdomo, ikapu mdomo. Hii ni kuonyesha ya kwamba things can change in a twinkling of an eye. Vitu vinaweza badilika. Na haijalishi pesa ni nini. Pesa ni vitu wa kuumbwa na mwanadamu. Chakula ni nini? Mali ni nini? Hakuna. Unakuta mtu anaendesha Range Rover. Nilikuwa Nairobi yesterday. Range. Anateremsha kitu kikapu. Na mimi naona yangu kikapu. Na mtu anatuuzia banana kwa jam kikapu. Kikapu kwa mdomo. Let me tell you, hii ni ishara ya kwamba we must be ready. Praise the Lord.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let us go to our father scripture. I've got a number of them. Mungu akinisaidia tutamaliza leo. Tusipomaliza leo tutamaliza next Sunday. But Mark 13. Oh, thank you, Jesus. It's the book of Mark. Not Mark 13. Like the book of Mark chapter 13. The book of Mark chapter 13. We're going to read verse 32. Verse 32. Oh, you hear things here. Kwa sababu we must be ready.
Ready.
Usikae kama mtu ajali. Usikae kama mtu ajali. UNREADINESS FOR THE JUDGMENT DAY. Kutokuwa tayari kwa siku ya hukumu. Siku ya hukumu ni siku ya mwisho ya kila binadamu aliwahi kuishi. Aishi zote tutahukumiwa. Maandiko anasema mstari wa 32, but of that day and the hour no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Can you read Swahili? We go verse by verse. Oh, glory.
Lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba.
Siku ya hukumu itaanza wakati Yesu Kristo atarudi. Utakaposikia tarumbeta imelia, hukumu imeanza. Tukingojea kwenda kusimama hapo mbele. Listen to this. Utakaposoma magazeti ama usikie CNN ama usikie kwa CNN, vile tunaona America, nilishangaa watu million people wana demonstrate. Tunasemanga Africa tuna demonstrate. Million people wanatembea wana demonstrate. Utakaposikia, unajua dunia iko na over 7 billion, usikie over 3 billion hawajulikani waliko. Let me tell you, be assured utakuwa umeachwa. They will have gone. Pray that that announcement will not, you not hear. Because those who will hear over 3 billion, 3 billion hawajulikani waliko.
Kile imetangazwa.
Over 3 billion. Ukisikia jua umeachwa. Omba usiwe mmoja atakayesikia. Uwe watu wengine wanasikia, wewe umeenda na hao 3 billion ama 4 billion. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati itakapotendeka hivyo, hukumu ndio itaanza pale. Mpaka siku ile kila mtu atasimama katika kiti cha hukumu na uambiwe, nenda mkono huu wa kulia jehanamu, mkono huu ingia kwa furaha ya Bwana wako. Inasema of that day no one knows, even our Savior Jesus. Wapenzi, the secret is with the Father. This is not a story. Bwana asifiwe sana. No, simuseme amen.
Amen.
Kama tungeambiwa, my brother Eric, Tungeambiwa tutakuwa tunaenda na midomo imefunikwa, ungekataa ulambe mchanga. Sema hii, uambiwe every binadamu on the earth atakuwa anaenda anafunika mdomo hii, you refuse, utakataa kama ungeambiwa, lakini iko. So hii inasema of that day, secret iko na Father ya siku ya kiyama, hakuna mtu anayejua, malaika hawajui, na mwana Yesu mwokozi wetu anaoishi mioyoni mwetu na Roho wa Mungu anajua ajulika. Mwana ajui, ule anajua ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na inawezekana saa inafanya ti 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 ti. Unajua naweka simu iniamshe katika masaa ya maombi. Saa ingine inaniamsha, nasikia usingizi, nanyorosha mkono hivi naisimamisha, nasema wacha nikulakae kidogo. Imagine naona kama nimefunga macho, nakuta saa moja nimeisha. Nafikiria kama nimefunga macho hivi, wa imeisha. Ya. Inaweza kuwa inafanya ti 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 saa hii, na Mungu aseme now my son go, judgment ikaanza. Haujui kama ni afternoon ya leo, haujui kama ni jioni. Tumeambiwa kwamba the leaders will meet with the interfaith and the church leaders and discuss on when we are coming back, all of us, to the altar. Kabla wafanye hivyo, tarumbeta ilie. Na wewe ulienda nyumbani, ujali mambo ya Mungu, ujali kuabudu, ujali kusoma neno, ujali kutolea Mungu sadaka, ujali unakula kila kitu, kuku na mayoya, yaani ujali. Basi bato hapo nasema nangojea turudi katika nyumba ya Bwana, naye Mungu ya dunia kuanza kwisha. Yawezekana COVID ni ishara ya kwamba dunia inaisha. Who knows? Bwana asifiwe sana. Mstari anasema 32, 33. Take heed, watch and pray, for you do not know when the time is coming. Hallelujah. Tumesema kwamba one of the thing of unreadiness, it is called heedlessness, kutokuwa take heed. Watu hawaangalii. Kuonya, take heed, watch and pray. Interpretation yetu wa kuwatch ni kukesha, ni kuwa na wakati mrefu wa maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watch ni kuangalia, ni kuangalia na kuwa alert, kuwa alert. Haleluya. Yesu akoka saa sita, sema notonya.
Lutonya.
Yesu akoka mawio.
Lutonya.
Lutonya.
Yesu akoka saa sita.
Lutonya.
Lutonya.
Yani.